The mistake.
Haya nayoongea, wengi unapokosa ile sura yako ya wanaume, unapoteza nguvu moyoni, unapoteza ujasiri wa kuishi, unapoteza ujasiri wa kuishi.
The things which what I'm saying. Most of you, when you miss the image of a man, you lose power in your heart. You lose confidence of living. You lose confidence of living.
Na mimi nataka niwaambie, afya ya mtu, afya ya mtu, ukiacha kula na kufurahia maisha, afya ya mtu iko moyoni.
And I want to tell you, health of someone, health of someone, leave aside eating and being happy for life, the health of someone is in their hearts.
Unayo habari, kuna mtu anaweza kaa anakula tu mtama na akanenepa kuliko anayekula vizuri.
Somebody might eat only vegetables and be fat more than the one who eats well.
Sema amen.
Say amen.
Afya ya mtu iko ndani ya moyo.
Someone's health is in the heart.
Ndio maana Bible inasema linda sana moyo wako kuliko vyote tunavyovilinda.
That's why the Bible says, guard your heart above all else that you are guarding, whether it's in the family.
Iwe kwenye familia, usikubali moyo wako uingiliwe.
Do not agree for your heart to be intervened.
Wanaume wengi ni wanaume wakiwa wamevaa suti wanatembea, lakini mioyoni mwao wanaume umekufa.
Most men are men while wearing suits working, but in their heart, that manhood is dead.
Mtu akivaa suruali anaonekana mwanaume, akitembea amevaa suti au shati anaonekana mwanaume, lakini moyoni.
If somebody wears trousers, it looks like a man. If he works, he wears trousers and shirt, he's a man. But in their heart, one day, David, he went out with armies.
Siku moja Daudi alitoka na majeshi. Zamani wakienda kupigana, mwanamke alikuwa anabaki kwenye familia.
Back in the days when they go, a woman will stay in the family.
Wakaenda kupigana, kumbe maadui wamewavizia nyumbani,
They went and fight. But the enemies, they have hunted them at home.
wakapiga kiberiti mji wao wote,
And they burned the whole city.
wakachukua wanawake zao wote na watoto wao wote, wakaondoka nao.
They took all women, with all the children, and they left with them.
Daudi alipoona moshi akarudi Siklagi, akafika pale akakuta mji umeteketezwa na watu wamechukuliwa.
When David saw the smoke, he went back and he reached there, finding the city is already burned and people are taken.
Bible inasema Daudi alikuwa mfalme, akaanza kulia na watu wake mpaka nguvu zikamuishia.
The Bible says David was the king, started crying with his people, and his power was out of him.
Na wale watu wenye wake zao ambao ni wanajeshi wakasema, tunampiga Daudi kwa mawe leo, kwa sababu wewe ndio ulitupeleka vitani, wake zetu wamechukuliwa.
And those with their wives who are king, they say, we are stoning David today because you are the one who took us to war, and our wives are taken.
Daudi akaona watu wamegeuka, akaona kila mahali kumegeuka, na moyo wake umekufa ndani.
And David saw that people turned. Everywhere things have changed. And his heart was dead inside.
Bible inasema Daudi akaona, nikiendelea na moyo huu wa kufa kufa, ninakufa na watu watanipiga na mawe.
The Bible says, David saw, if I continue with this heart of dying, I will die. And people will stone me.
Bible inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana.
The Bible says, David, he encouraged himself in the Lord.
Leo utajitia nguvu katika Bwana. Wewe bado ni mwanaume.
Today you will encourage yourself in the Lord to be seen as a man.
Haijalishi uliopitia, bado ni mwanaume.
It doesn't matter what you've gone through.
Haijalishi umedharauliwa, bado ni mwanaume.
It doesn't matter that they despise you, you are still a man.
Haijalishi umevunjwa moyo, bado ni mwanaume.
It doesn't mean that it doesn't matter what they break your heart, still, but still you are a man.
Haijalishi umetukanwa, bado ni mwanaume. Haijalishi umeambiwa utakufa, wewe bado ni mwanaume.
Instead of their insults, still you're still a man. Even though they told you that you will die, still you are a man.
Leo nimekuja kukuamsha
I've come to awaken you.
mwanaume, amka.
Man, wake up.
Mwanaume, amka, inuka, uangaze.
Man, wake up. Raise and shine. Woo!
Woo. Oh ya ya. Mwanaume inuka.
A man, rise.
Mwanaume inuka juu.
Man, raise up.
Mwanaume tawala.
Man, rule.
Mwanaume ongoza.
Man, rule.
Mwanaume fanya mambo makubwa.
Man, do great things.
Ongoza kiuchumi, ongoza kifamilia, ongoza kazini.
Lead in the economy. Lead in the family. Lead at work.
Ninakupa upako wa kuongoza.
I give you anointing of